Asante kwa swali lako. Kitazama jinsi timu imeanza ligi ni kwamba ni kazi ngumu. Ila kwa sasa niseme tu kwamba hali naona mbele yangu ni nzuri tangu nimefika kwenye timu. Tumechukua muda wenye tuko nao leo, tumeweza kutengeneza timu kwa aina yote, kulinda, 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 kushambulia, ila tumecheza mechi mbili na maana kama zimetupa picha nzuri. Mechi ya kesho itakuwa mechi ya tatu kwetu, hiyo ni mechi itatupa njia kuona kama kile tunatafuta kutafuta kutoka chini kinawezekana. Hatuwezi kutoka chini kama hakuna matokeo mazuri. Sasa tunahitaji kutafuta matokeo mazuri ili tuone kama timu itatoka kwenye inasimama leo.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Ni kweli hali ya timu sio nzuri, jinsi nimezungumza kabla, ni tunahitaji kupata matokeo. Tukipata matokeo itakuwa ni hali nzuri. Sasa jinsi tunavyoandaa timu, ni kweli tunajaribu kutafuta njia nyingine yenye ilikuwa hakuna kwenye timu ili tuone kama tutapata hali nzuri. Sasa tumeanza, kwa kweli tumeanza mechi ya Geita, tumeweza kutafuta kuona hiyo picha, ni kweli kwa nzuri, ikasogea kwenye FA mechi ya Mbeya Kwanza. Na imani kwamba mechi ya kesho ya KMC itakuwa nzuri, itakuwa tofauti na mechi mbili zimekwisha. Sasa ni sisi ni jukumu tunalo kubwa ni kutoa timu kwenye ipo ili kuweka sehemu nzuri. Kwa kweli msimu uliopita timu ilikuwa kimataifa, ni kitu kinapana mtisha kwa watu wote. Sasa inapana na nguvu kwa siku, na kama timu ilikuwa kimataifa, sasa tujaribu kuone kama tutakuwa tuko watu na sisi tufanye kazi nzuri, tunatakiwa kuweka timu sehemu nzuri, tuone kama tutafanikiwa tena kwenda kwa hali ilikuwa timu msimu uliopita. Asante. Kwanza kitu kimoja, biashara na Azam mambo mawili tofauti. Nikizungumzia mambo ya Azam muda huu naweza kuwa nafanya makosa, haiwezekani. Tuzungumzie masuala ya biashara. Kwa kweli wachezaji wako biashara ni wazuri. Ni wazuri tena ni wanaweza. Kama walisajiliwa kwenye timu ina maana wanaweza. Walianza ligi japokuwa haikuwa vizuri. Na imani kama tutafikia kwenye kipindi kile mtu atakubali kama ni wazuri. Kwa kweli ni quality zipo tena nzuri. Na imani kuwapa muda, tuwape muda. Na imani muda ukiwepo mzuri watafanya kazi nzuri.
Ya, mwalimu, nimepokea swali kutoka kwa mwanahabari ambaye hayuko hapa, yuko mkoani. Anataka kujua kuna faida yoyote wewe unaweza kuipata katika mchezo wa kesho kwa kutumia uwanja wa Azam Complex ambao umekuwepo pale kwa muda mrefu.
Faida ya uwanja hakuna. Kila timu zote mbili ikiwa biashara ikiwa KMC, uwanja ni mzuri. Uwanja unamruhusu kila mtu kucheza mpira mzuri, unamruhusu kila mtu. Sio eti juu nimekuwa Azam FC ndio nakuwa uwanja utakuwa ni favor kwetu, haiwezekani. Itakuwa ni favor kwa kila mtu, ila atakayetumia vizuri mpira wanao tukiumiliki vizuri, itakuwa ni hali ya kila uwanja ni mzuri, unaruhusu kila mtu kucheza kila anachokihitaji.
Asante mwalimu, na sasa tuzungumze na nahodha sana captain.
Asante. Cha kwanza naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ameweza kutujalia tumeweza kuanza safari yetu salama, tumeweza kufika salama. Pili, kuelekea mchezo huu dhidi ya KMC, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri pamoja na benchi la ufundi kuelekea mchezo huu, kwa sababu tunaamini huu mchezo kwetu ni muhimu sana, japo tunajua utakuwa ni mgumu, lakini tunaamini tunaweza pata matokeo. Kikubwa watu wategemee mchezo utakuwa ni mzuri, na kwenye upande wa matokeo sisi tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo.
Sawa, Abdulmajid Mangalo amemaliza hivyo, na sasa ni wakati wenu wanahabari kuuliza maswali.
Mimi nadhani kwa upande wa timu kiujumla, timu iko vizuri, isipokuwa ni baadhi ya makosa madogo madogo ambayo tunayafanya huwa yanapelekea kupoteza mchezo. Kikubwa tunashukuru amekuja mwalimu mpya, ameanzia pale ambapo sisi tulipoishia, hususan kwenye swala la umaliziaji ndio ilikuwa changamoto. Nadhani ameanzia hapo, naamini mabadiliko yatakuwepo na tutafanya vizuri.
Swali la pili.
Kikubwa mimi nadhani hakuna ugumu isipokuwa ni bahati tu, kwa sababu kila mechi tunatengeneza nafasi, isipokuwa kwenye umaliziaji ndio kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo mimi naamini kwa mwalimu alipoanzia, uwezekano kupata matokeo kuanzia game ya kesho upo.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Sawa, Captain, zungumza na washabiki wa Biashara United ili basi kama ambavyo sisi hapa umetutoa hofu, basi watoe hofu na wao pia, wasishindwe hata kutazama hii mechi kupitia television. Karibu sana.
Kikubwa kwa upande wa mashabiki wetu tunaomba wasikate tamaa, waendelee kutusapoti. Sisi kama wachezaji jukumu letu tunajua ni kuwapa furaha na kuhakikisha tunaiweka timu mahali pazuri. Kikubwa dua zao, support yao ndio kitu muhimu.
Na wale ambao wako hapa Dar es Salaam unawaambiaje?
Wote kwa ujumla, kwanza waje wajitokeze katika mchezo wa kesho, waje kutusapoti. Sisi kama wachezaji tunahakikisha tutapambana kuwapa furaha.
Asante sana na tunawatakia mchezo mwema hapo kesho.
Asante.
Na wanahabari.
Habari za saizi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kufika salama siku ya leo. Maandalizi kiujumla tuko vizuri mpaka kufika session ya mwisho leo. Hakuna mchezaji ambaye ana shida toka tulivyocheza mechi ya FA mpaka leo hakuna mchezaji ambaye ana tatizo. Kimaandalizi kiujumla, nini ambacho tutafanya, nini ambacho kinatakiwa tufanye, inabaki ni part ya kwetu staff pamoja na player. Kikubwa ni kuheshimu opponent. Tunaheshimu sana Biashara, timu nzuri, ipo vizuri, ina staff nzuri na wachezaji wazuri. Kwa nafasi sote hatuko kwenye nafasi nzuri kujaribu kuangalia Biashara na sisi. Kwa hiyo kila mmoja kwa maandalizi yake na muda wake anahitaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo wa kesho. Asante. Swali zuri. Mpaka sasa mimi naamini toka tumeanza mpaka kufika mechi hizi ambazo tumecheza, kuna development kubwa sana kwenye eneo la defensive. Tumecheza mechi tatu ambapo tulicheza na Prison, hatukufungwa goli. Tumecheza mechi na Mbeya Kwanza tukaruhusu goli moja, na tumecheza mechi ya FA tukaruhusu goli moja. Kutokea hapo kwenye mechi hizo tatu na kule nyuma, kwa hizi mechi tatu sisi kama walimu na wachezaji tunaona kuna development kubwa sana kwenye eneo hilo. Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda tutarekebisha zaidi. Kama tumeweza kucheza mechi tatu tumeruhusu goli mbili, naamini tutakapokwenda zaidi kuna mechi tunaweza tukafikisha hata mechi tano tusiwe na tatizo hilo. Kila unapocheza mechi kuna kuja new problem, kama staff unatakiwa mlisolve. So unaweza kuwa umesolve tatizo hilo la kuto kuruhusu magoli lakini ukawa haufungi. Kwa hiyo ni kila mechi inakuja na plan na nini ambacho utafanya kwa muda ule, usiruhusu hichi na kikatokea hichi. Tushukuru kwa swali lako na nafikiri nitakuwa nimekujibu.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Yep, ni kitu ambacho kilikuwa sio kizuri kwetu kwa sababu haikuwa malengo sisi kupoteza ile mechi. Lakini kwenye mechi mbili ambazo umezungumzia kwenda kule kupata point ni tofauti na mechi ile moja. Zile ni mechi ambazo unatafuta point aidha upate au udraw au upoteze kabisa. Lakini ile ni mechi moja ya knockout, kwa maana kama una win basi unaendelea kwenye mashindano. Sio nzuri kwetu kwa maana tulihitaji tuvuke zaidi ya hapo, lakini kilitokea kile ambacho kilitokea, tukawa hatuna jinsi tena ya kusema jinsi gani tutanani. Lakini kisaikolojia kwa wachezaji sasa tumehama kwa sababu ni mashindano mawili tofauti. Kwa sasa tumehamisha akili kwa maana tulikuwa tuna FA imetoka mikononi mwetu, nao tuna ligi. Kwa hiyo concentration kila kitu, kila mmoja, staff pamoja na wachezaji sasa ni kwenye ligi. Kwa hiyo jinsi gani tufanye, hata plani ya mechi ambazo tulicheza away sio plani ya mechi ambazo tutacheza hapa nyumbani. Kwa hiyo kama assistant pamoja na boss tuna lazima tu change mindset za wachezaji na wao wajue kwamba tulikuwa tuna FA na sasa tuna ligi kuu.
C.
Kwanza kabisa tushukuru Mwenyezi Mungu kwa support yao, hasa mashabiki, kwa maana tulikuwa away tumerudi mpaka hapa na mpaka sasa tulipo. Support yao kubwa, tuwaombe kwamba waongeze zaidi, na tunashukuru kwa hilo, kwa maana kwamba nini ambacho wao wanakifanya na sisi nini ambacho tunatakiwa tukifanye. Kwa ujumla kiligi, tupongeze bodi ya ligi kwa hapa tulipofikia, naona tunakwenda vizuri, japo hakuna mwendo wowote usiokuwa na some mistakes au kimetokea hichi, basi naona kinakuwepo na masahisho kwa haraka na kila kitu kinaenda vizuri. Medias wote sisi tuwapongeze, tunaenda vizuri sana kwa sasa, hata ligi yetu naona inakwenda kwenye nafasi nzuri. Naamini kama tutaendelea hivi next year, nafikiri tutafika juu zaidi kwa hapa tulipofikia.
Na kuhusu kikosi chako timamu, kama kuna wachezaji utawakosa.
Kwa wachezaji upande wa timu hakuna mchezaji ambaye tunaweza tukamkosa tangu tumecheza ile mechi. Tofauti na ile mechi tulikuwa hatuna Shikalo kwa maana alipata some injuries kidogo kule Mbeya, lakini kwa sasa amesharudi. Kwa hapo hatutakuwa na mchezaji yoyote ambaye hayupo tena katika kikosi. Wachezaji wote watakuwa salama, wapo. Tuombe Mungu waamke hivyo, ili kila mmoja kesho atakayeweza kupata nafasi ya kutuwakilisha basi afanye vizuri.
Oh, in! Wow.